Kuzungumza leo na Malkia Karen hapa na kufahamu vitu kadha kadha. Habari yako madam?
Safi mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
You look good.
Thank you.
Always. Kwanza nianzie kwenye wewe kuwa mtu ambaye hata ambapo kuna vichangamoto vya hapa na pale, lakini
Meneja unatokaje hapa?
au sio? Hata ambapo kuna changamoto za hapa na pale una keep the smile. Siri ya hiyo smile nyuma yake ni
Strong. Kuna watu naamini wanapitia vikubwa zaidi na zaidi, lakini hatuwaoni wakitetereka. Kwa hiyo napenda kuwa hivyo pia.
Ni kuna pahala umejifunza kwamba role model na nini, au it's just imetokea tu natural?
Of course sometimes unajifunza, sometimes tunaangalia kwenye matamthilia, kwenye mamovie. Inakubidi tu kwa sababu kila mtu anapitia kila kitu. Huwezi kujua next to me cameraman hapo yeye mwenyewe ana vitu vyake anavipitia, lakini akisema aanze kuvionyesha au atie huzuni, hatofanya hata hizi interview zenyewe.
Ndio. Hongera sana. Umekuwa binti ambaye unajaribu vitu vingi au vipi ambavyo kwa namna moja au nyingine vina impact kwako kwenye muziki, umekuja na mambo ya nyama na nini, umekuja na mambo ya filamu na vitu kama hivyo. Kwenye kuwa unajaribu vitu vipya, huwa haswa nini kinakupush kwamba nifanye kitu hiki kingine?
Tunashuka
Ya kwenye kufanya haya majambo mapya, huwa nini kinakupush kwamba let me try this one?
kwa sababu kwa hapa nilipo sina cha kupoteza. Kwa hiyo lazima nijaribu vitu vipya tena na tena.
That's all.
Yeah, that's all. Ningekuwa nasema labda yani sina kizuizi chochote. Uwezo wa kufanya hivyo vitu na viko ndani ya uwezo wangu. Sina kitu chochote cha kupoteza kinachonizuia labda kufanya moja mbili tatu. Watoto tayari nimeshazaa. Tayari nina familia ambayo nina furaha nayo. Kwa hiyo sina depression. Yaani nini kitanizuia sasa kufanya?
Ndio.
Kwa hiyo nikipata kitu kipya nafanya.
Yeah.
Yeah.
Sawa, hapa katikati umefanya mambo ya movies na nini, trailer lile ukaja na attention, watoto wakaigrab attention, kila mmoja akazungumza cha kwake. The situation and everything, kuna kitu ambacho uli set back ukasema, ah, mbona kama nimezingua hivi, mbona watoto wanani attack, mbona kuna watu wamekasirika, wamechukulia personal
No comment.
kabisa? Hakuna namna ambayo labda ilikukata hivi kwamba au ningeacha na hii michongo?
No comment.
Karen, umemalizana na Shilole? Sababu yeye ilichukulia personal kwamba da, mdogo wangu, yani wewe mimi nitakuwa unajua sikusaidii tena.
No comment.
Lakini nimezungumza hata kidogo.
No comment.
After yote hamjazungumza tena.
No comment.
Tutarajie ujio wa kazi nyingine tukiacha hii ambayo very very soon utaenda kuipremiere.
Yes, hii ni premiere tu ambayo ilikuwa ni pilot, lakini baada ya hapo tutaanza kuionyesha rasmi na tayari imeshafanyiwa kazi, kwa hiyo watu wakae wawe tuned. Kazi nzuri zinakuja zaidi na zaidi.
Sure. Karen, juzi kati hapa imeibuka ni stories zinazungumzwa mtandaoni kuhusiana na mbwa wa Wema. Are you a pet lovers na the situation umechukuliaje? Kwa sababu kila mmoja amechukulia kwa namna yake, wengine wanaitumia kama comedy, kila mmoja amechukulia kwa namna yake. Wewe upande wako?
Mi sio pet lover, mi sipendi mbwa wala nyau wala sungura. Mi nina vitu vyangu vingine ambavyo navipenda. Lakini to my sweet Wema, Mwenyezi Mungu amfariji kwa sababu I've been to her place several times na nimeona jinsi gani yule pet wake ni mtu ni jambo lake la karibu sana. Kwa hiyo tumwombee atapata mwingine inshallah. Pets wapo, atapata mwingine.
The comment or the audience sasa, kila mmoja anavyochukulia upande wako pia una lipi la kusema, kwa sababu kila mmoja anachukulia kwa namna yake kama audience, mpaka yeye Wema mwenyewe alikuja akatoa mkeka kuwaambia waache ambacho anakifanya.
Kwa comments ni kawaida. Watu lazima wa comment, wasipo comment sasa na sisi tutaishije? Yeah, kwa hiyo waendelee ku comment.
Kwenye hizi comment nimepata swali hapo. Kwenye hizi comment ambazo nasema ni kawaida, ipo ambayo ile zinakutokeaga una mind nikasema, yani huyu ningekuwa na uwezo huyu ningemfuta hata Instagram yake.
Kwa sasa hivi kwa sababu niko busy sana, hapana. Sina ninayo mind wala sina ninayoichukia.
Ukiona imenigusa manake ni kweli labda nimezingua sehemu. Kwa hiyo nitajaribu tu, sio nitajaribu, nitajirekebisha. Lakini nikiona ambayo haina impact yoyote kwangu naachana nayo.
Sawa. Kwenye kiwanda cha muziki kila siku wanazalishwa wasanii wapya. Juzi kati tumeona Chief Goodlove amemtambulisha msanii wake wa kike tena. Sasa pia tasnia yenyewe inawahitaji wasanii wa kike. Umebahatika kusikiliza mziki wake au umebahatika kuona na una lipi la kusema?
Nyimbo simetoka leo jamani. Nitasikiza baadaye.
Hujapata nafasi ya kusikiliza.
Nitasikiza kesho.
Utasikiza kesho. Lakini ujio wa msanii mpya wa kike kwenye tasnia, even though sio kwamba ni mpya hakuwahi kufanya kazi, no? Alikuwa akifanya, lakini it's like this time amekuja kwa ukubwa. Wewe kama msanii pia wa kike kwenye hilo unasema?
Nampongeza, natamani wasanii wa kike wawe wengi ili na sisi tujigambe, yani kama wasanii wa kiume. Yeah, kwa hiyo namuombea inshallah aendelee kufanya vizuri, album za kutosha, performance kali. Yeah.
Kwa kumalizia, leo nilimuona shemeji yuko amekaa naye karibu pale, akawa anasema hii mambo ya umaarufu, yani kama anaona huku ni kwa moto sana. Kuna namna inamkataga, unamwambiaga kwamba bana, haya mambo niachie mwenyewe.
Hapana, kila mtu ana uhuru wa kufanya jambo lake. Mimi nina uhuru wa kufanya mambo yangu, naye ana uhuru wa kufanya mambo yake. Lakini ni meneja wangu pia. Kwa hiyo lazima pote ambapo nitakuwepo kwa namna moja ama nyingine lazima atakuwepo.
Huwa ana mind anakasirikaga labda wao washawahi kutokea akakasirishwa labda na jambo ambalo limetokea, lakini limetokea kwa sababu wewe tayari ni maarufu, umeenda sehemu inabidi litokee hivyo, labda shabiki amekuvamia, sio amekukumbatia au nini.
Hapana, umaarufu comes with a price, na mtu ambaye anasimamia wasanii anaelewa hiyo. Kwa hiyo hawezi kuchukulia hivyo vibaya.
Na obvious mitandao ya kijamii na namna yake, shemeji wamemuona, shemeji he's handsome and everything, unakutana na DM za watu wengine na huo unazijibu au inakuwa kwake yeye shemeji?
Mimi kwenye simu yake? Sijawahi kutamani kufungua simu yake, labda upande wa DM ama wa message. Kwa hiyo kwa sababu ni watu ambao tunafanya kazi, nikishika simu yake mara nyingi ni ku airdrop labda picha labda amenipiga ama videos ama kazi ama files ambazo lazima atumiwe, lakini sijawahi kuwaza kuangalia vitu vyake vingine kama messages na nini na nini.
Unaogopa?
Hapana, sidhani kama niko kwenye position hiyo ya kuanza kutaka kujua nini kinaendelea kwenye vitu vyake vya faragha.
Unamwamini sana, tunaweza tukasema hivyo.
Wewe mchambuzi. Ukifika nikihitaji kuangalia nitaangalia. Sijapata yani hamasa tu kwamba na sasa hivi nataka kuangalia.
Huwa yeye anashika kwako?
Yaani nilichokieleza ndo vice versa. Kwa hiyo kama na yeye kuna file ambalo natakiwa ajitumie ama upload kazi, kwa sababu kazi zangu nyingi ziko kwenye simu yangu.
Okay.
Kwa hiyo anayo access ya simu. Ila hajavutiwa bado kuangalia nini, kwa sababu mimi sio msumbufu mashallah, mimi ni mpole tu, sisumbui.
Ndio.
Kwa hiyo atatafuta nini?
Sometimes it's not about you.
It's about
Hao wengine wanakutafuta. Wewe unaweza kuwa mpole lakini wapo sasa ambao
mimi sitafutwi mbona? Akia nani?
kwamba amekuona yeye peke yake.
Mimi sitafuti, DM zangu hazina hata watu. Hata hamna hata mtu ananisumbua DM wala WhatsApp wala wapi, I'm just me.
Kwamba hawakuoni wengine kabisa.
Hawanioni. Hawapi. Kweli?
Hongera basi.
Nashukuru.
Huko huyo, hayo maombi endelea kuyatumia.
Amin.
Sawa, la mwisho la kuwaambia wanaotutazama sasa hivi, labda kuna kazi zingine or anything kwa mashabiki zako.
Nawapenda, waendelee kunisupport, nipaki barabarani kwa elini, usiku mwema. Mwah.
Asante.